يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dini ni moja ya wote manabii, kwa maana manabii dini yao ni moja. Inna asla dini wahidun, asli ya dini ni dini moja. Ba'atha Allahu bihi al-anbiyaa wal mursalin, dini ambayo Mwenyezi Mungu kawatuma manabii na mitume. Al-anbiyaa wal mursalun, wote wametumwa kwa dini moja. Ndio ulama wakatuambia wa dinul islami bihadha al-i'tibar, dini ya Kiislamu kwa mazingatio haya, dini ya Kiislamu kwa mazingatio haya, huwa dinul anbiyai wal mursalina jami'an, ni dini ya manabii na ni dini ya mursalin wote, manabii wote, mitume yote. Kwa mazingatio haya dini yao ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ni dini ya manabii wote, mursalina wote wameletwa ulimwenguni kama wanavyojulikana, muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu ya Mungu duniani, wenye kufikisha sharia ya Mungu duniani ni mitume, ni manabii. Ndiyo Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi fi kitabihi Tadmiriya safha 167 asema hivi: hadha dinu, dini hii. Tukisema hadha dinu, dini hii gani? Dini hii ya Kiislamu. Tena akafanya ufafanuzi yeye mwenyewe, hadha dinu kwa maana huwa dinul Islam, ambayo ni dini ya Kiislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu dinan ghairah, ambao Mwenyezi Mungu hakubali dini isiyokuwa ya Kiislamu. La minal awwalina, si wa kwanza, wala minal akhirina, wala wa mwisho. Fa inna jami'al anbiyai ala dinil Islam, hakika manabii wote wako kwenye dini hii ya Kiislamu. Sikia, haya ni maneno ya nani? Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Tarudia ibara lake kwa sababu Ibn Taymiyyah kwa wengine si mtu kwao. Kuna ambao hawamthamini Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, lakini Ibn Taymiyyah kwa kila msomi amjua ni nani na ajua mchango wake ni upi katika dini hii. Sasa asema hadha dinu huwa dinu lislam alladhi la yaqbalu Allahu dinan ghayrah la min alawwalina wala min alakhirin fa inna jamia alanbiyai ala dini lislam inna ad-dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Fiqhi ya Qur'ani, ufahamu wake kutufahamisha sisi kuwa dini ya manabii ni moja. Akhbara Allahu ta'ala an Nuhin alayhi salam, Mwenyezi Mungu kaeleza kuhusu Nuh akasema hivi, kuntolea hikaya Kwa aliyoyasema Nuh. Kisha alisema wa umirtu an akuna minal muslimin. Nuh, Yunus 72. Na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Waislamu kwa dini gani? Kwa dini ya Kiislamu. Wa akhbara an Ibrahim alayhi salam, kaeleza kuhusu Ibrahim 131 Suratul Baqara, idh qala lahu rabbuhu aslim, wakati Mola wake mlezi alipomwambia silimu, salim amri, qala aslamtu lirabbil alamin. Inna ad-dina inda Allahi alislam. Tayib. Wa akhbara an Musa, akaeleza Mwenyezi Mungu kuhusu Musa, Yunus 83, ya qaumi, enyi kaumu zangu, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mumemuamini Mwenyezi Mungu, fa alayhi tawakkalu, basi ntegemeeni yeye. In kuntum muslimin, ikiwa nyinyi nani? Waislamu. Huyo ni Musa. Wa akhbara an hawariyi lmasihi, na Mwenyezi Mungu kaeleza kuhusu wanafunzi wa Masihi Isa ibn Maryam. Yaqulu Allahu ta'ala 111 Suratul Maida, wa idh awhaitu ila alhawariyin, na nilipowafunulia wanafunzi, an aminu bi, kwamba niamini ni mimi, wa birasuli, na mumuamini mtume wangu. Qalu, wakasema nani? Wanafunzi. Amanna, tumeamini. Washhad bi annana muslimun, shuhudia kwamba kuwa sisi ni Waislamu. Waislamu hushika dini ya Kiislamu. Twende. Akaeleza Mwenyezi Mungu kuhusu Suleiman alayhi salam ala lisani malikata Saba Balqis. Mwisho mwisho, baada ya kuisoma tarehe yote iliyoelezwa na Qur'ani, alisemaje? Kusilimu amri baada ya kuchunguza na kupata bayana na atahaququ wataamulu watafahusu walbahthu, na ndiyo dini na ndiyo Uislamu. Ili usalim amri kwa jambo na ili uliamini jambo, mpaka usimame kwa misingi ya uchunguzi, ili usimame kwenye uhakika. Alipopata uhakika mwanamke wa shani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antolea hikaya alivyosema, rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi bil alamin, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Kweli mwenyekiti wa watu wa kuabudu jua, nimeidhulumu nafsi yangu, lakini nimesalim amri kuwa Muislamu. Maana kwa sababu alislamu huwa alistislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Mungu kwa kumpwekesha. Ambaye hajajisalimisha kwa Mungu kwa kumpwekesha hana Uislamu wa haja, chembelecho wenye kusema hana Uislamu wa haja. Kwa nini? Hajajisalimisha yeye kwa Mola mlezi wa walimwengu kwenye dini hii. Na Uislamu ni mtu kujisalimisha. Asijisalimisha bado hana Uislamu, ni Muislamu. Hana Uislamu, ni Muislamu. Ndipo ikawa sisi wengi, si wote, ni Waislamu, lakini hatuna Uislamu huo kwa yote. Nieleweni vizuri, musiwe na umafhumu khati, kwa sababu kitu kidogo waweza ukaelewa makosa utakavyo wewe, ukatoka ukaeleza mbona amesema hivi, angalia klipu hii amesema hivi Bahero. Si mimi inshallah, kwa sababu Sitaki unipeleke sipo nilipofika na kucheleza kuko mimi na itikadi hiyo. Fa mutlaqul kamali lillahi ta'ala, ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu aliyetukuka. Wengi ni Waislamu tulokosa Uislamu kwa mengi, kwa sababu kitu Muislamu na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Aweza Muislamu asiwe na Uislamu, aweza asiyokuwa Muislamu akawa na Uislamu. Tayib. Kwa nini hiyo? Kwa sababu Uislamu matendo. Sasa kipimo na mizani na ramani yako utajipima mwenyewe. Je, mimi ni Muislamu mwenye Uislamu ama Muislamu sina Uislamu? Utajipima kwa matendo yako. Ndipo nikasema hawa sina wasiwasi, na kukitokea wasiwasi atoki mtu awe kioo changu cha Uislamu ndio dini, kwa kurekebisha makosa. Ukichangaza makosa, mimi najua pengine umeona makosa, sikuona makosa kibinadamu. Eneza Uislamu ni mbali na Muislamu ni mbali. Tayib. Wa akhbara subhanahu wa ta'ala, na akaeleza Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu, anil anbiyai alladhina taqaddamu, kuhusu manabii ambao wametangulia. Kaeleza vipi Mwenyezi Mungu kuhusu manabii waliotangulia? Tayib. Maida 44. Taurat kashushiwa nani? Musa. Musa alikuwa na wafuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika sisi tuliteremsha Taurati kwa Musa. Kisha sema Mwenyezi Mungu, yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, wakihukumu kwa Taurati wale walosilimu kuwa Waislamu katika wale waliokuwa Mayahudi, kwa sababu katika Mayahudi kulikuweko Waislamu na makafiri. Katika Wanaswara kuna Waislamu na wasivyokuwa Waislamu makafiri. Tukizungumza mujibu wa udhahiri wa aya kwenye maelezo yake, lakini hapa tutakapo Mwenyezi Mungu kusema yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu, dini ya manabii ni moja. Sasa kitu kimoja au cha pili baada ya mkondo wa kwanza, mal hikmatu fi irsali rusuli bidinin wahidi, pana hikma gani ya Mungu kutuma mitume kwa dini moja? Mbona mitume yote dini yao ni moja? Kwa sababu tatu. Al-awwal, iqamatu lhujjati hatta la yahtaja ahadun ala Allah, kusimamisha huja ili asiwe na huja na mjadala yoyote mtu yoyote kwa Mungu, asifanye mjadala, nilikutumia mjumbe. Moja. Taujihu nnas wa irshaduhum, kuwapa mielekezo watu na kuwapa miongozo, lima fihi alkhairu wassalah, kwa mambo ambayo yana khairi na maslahi na uchengenefu, fi dunyahum, fi dinihim wa dunyahum, katika dini na dunia yao. La tatu, jam'ul umma, kukusanya umma ala dinin wahidin, kwa msingi ya dini moja, umma wote uwe dini moja. Wa rajulin wahidin, na mwanamume mmoja, mtu mmoja mwenye kuongoza. Waislamu watukufu, sikiliza vizuri sana, kwa sababu tatu hizo ndiyo hikma ya Mungu kuleta wajumbe. Ulama wetu wasema hivi, inna dina alislami, hakika dini ya Kiislamu, huwa dinu ljamaati lwahida, ni dini ya jamaa moja. Dini ya Kiislamu ni dini ya nkao mmoja, naweza kusema hivi. Dini ya Kiislamu Ni dini ya hizbu moja. Usifikiri hakuna hizb, kuna hizb. Walhizbu hizbani, na mikao miwili tu. Mahizbi ni mikao miwili. Nikikusudia mikao walioitaja iliyotaja Qurani, niko hapo, hizbullahi wa hizbu shaitan, mkao wa Mungu na mkao wa shetani. Na hizbullahi humul muflihun wa hizbu shaitan humul khasirun. Inna ad-dina al-islami, hakika dini ya Kiislamu, huwa dinul jamaati alwahida, ni dini ya mkao mmoja, gurupu moja, jamaa moja. Wal ummatul wahida, na ni dini ya umma mmoja, umma wote. Sasa ikiwa mitume yote waliletwa kwa dini moja, dini ya Kiislamu, na kila umma wenye mtume ni umma wa Kiislamu, kwa hivyo dini ya Kiislamu ni umma mmoja. Ndio kusudio, ndio ile laha rabbun wahid, wenye Mungu mlezi mmoja, wa dinun wahidun, na dini moja, wa rasulun wahidun, na mtume mmoja, wa kitabun wahidun, na kitabu kimoja, wa manhajun wahidun, na manhaji moja, wa tarikhun wahidun, na historia moja, tarehe moja, wa qiblatun wahida, na kibla kimoja. Tutie ya kuwafikiana hapa, na wenye mwezi mmoja, na wenye idi moja, na wenye Arafa moja, imeingiana hapa kwa siku zilizotukabili, kwa sababu sote ni umma mmoja. Sikia kishasemaje, falam ta'rif ummatun jamaat khisal alwahdati, haujui umma yoyote sifa za mkusanyiko ya watu kuwa kitu kimoja, wa muqawamatiha, na yale mambo yatapelekea kutendwa watu waje kwenye kitu kimoja, mithlu lummati lislamia, mfano wa umma wa Kiislamu. Kwa fikihi hii, mimi kwa uelewa wangu, kwa shindikizo la aya hii ya 92 Suratul Anbiya, baada ya makala haya wanazuoni waheshimiwa walishindikiza kwa aya ya kusema inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mlezi, niabuduni mimi. Sasa angalia hapa karina zilivyo, nyinyi ni umma mmoja na mimi ni Mungu wenu. Wangapi? Na mimi ni Mungu wenu. Wangapi? Mmoja. Mkinena juma si kwamba kuwalisihi litatakusihi kwa mkipewa fatwa tu kwa wengine ambao pengine hawataki hili juma lisihi, lakini imam juu ya mimbar akiuliza ana haki ya kujibiwa. Hata mtu akiuliza kwenye Ijumaa ana haki ya kuuliza. Hatukufungua mlango tu huu, tukifungua mlango hapa tutatoka saa 11 kwa makuruhu na ikirahi tulionayo. Tayib, Mwenyezi Mungu kusema nyinyi ni umma mmoja na mimi ni Mungu niabuduni, hapo ni kwa kuwa na mimi ni Mungu mmoja mfae kuabudiwa na umma mmoja wenye dini ya Kiislamu. Subhanallah. Kwenye aya hii na makala haya sisi leo tumeshindwa kuwa kitu kimoja kwenye jambo la kukubalika kiakili na dalili. Umoja wetu sisi Waislamu yakubalika kidalili na yakubalika kiakili. Nani akili yake haitembei Kulazimika umoja bila kutolewa aya, bila kutolewa hadithi. Mantiki yako tu na akili yako tasema, hata kama hukuiona qul huwallahu ahad, lakini fitra iliyosalimika, na hakuna ambaye hana fitra ya Mungu kabla ya kuletwa katika dunia hii na kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kila mmoja atembea na fitra yake. Aidha uko kwenye asli ya fitra kwa nguvu kisha na Uislamu wako, ama umebaki kwenye fitra yako ya zamani kwa ukafiri ulionayo. Yapeleleze vizuri yaliyomo ndani ya Qur'ani, kwa sababu kitabu kisichotia shaka kwenye lolote, isipokuwa mtu tu atake shaka mwenyewe atajitia shaka na atataka kutia watu shaka kupitia kwa Qur'ani. Lakini ni kweli mtu mwekevu mwenye imani iliyoiva atapata shindikizo la kutiwa shaka na kitabu kisichokuwa na shaka, asiyekuwa na shaka, kamtuma mjumbe asiyekuwa na shaka, kwa yeye kujua nani mstahiki wa mimi kumfanya mjumbe wangu. Wewe hukupata taufiki ya Mungu ndipo ukawa na shaka. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Uwe na shaka kwa Qur'ani, wewe mwenyewe ni kuwa hukuelekea kwa sababu hukupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kiakili na kifitra wao wasema ya kwamba maadamu kuna Mungu mmoja, makafiri hawajui kwamba kwa uko Mungu mmoja, wajua kwamba kwa uko Mungu mmoja, lakini hakumwandama. Sasa fitra yako ya kukubali Mungu mmoja, akili itapeleka sisi watu wa Mungu twafaa kuwa kitu kimoja, sisi wamoja kwa uongozi wa Mungu mmoja, kwa mtume mmoja. Tumeshindwa kujua haya. Na kama mathalan likubalikalo kidalili na likubalikalo kiakili, wewe hivi sasa kuna misikiti iliyoamrisha kunuti, tuwakunutieni Mayahudi kwa sababu huwachesa sana ndugu zetu. Mbona umesema huwachesa sana ndugu zetu? Kwa sababu wajua ndugu yako ni yoyote Muislamu, kwako mpopote walipo Waislamu, na ukishukia popote, ukisikia adhana, oh, nimefika kwetu, ninisikize hiyo sauti tu, nipewe direction, nende nikapate wenzangu. Na ukapewa nafasi hapa tu kwa kuwa ni mgeni na huna ugeni tena, kwanza utasema ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kisha useme mimi ni ndugu yenu kutoka, kisha aeleze yaliyomkumba. Hili la kubalika kiakili, mbali kukubalika kidalili. Lakini wewe mpenzi wa kila jambo wataka ufunuo alofunuliwa Mtume Muhammad, bayana aliyoitoa Mtume Muhammad, ili ukite kwenye mimi siku zote ni mtu wa yakini, na namuomba Mwenyezi Mungu anikitishe hapa hapa kwenye yakini mpaka inijie yakini. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka. Leo wewe hufanya shaka kwa ndugu yako aliyoko mbali. Ndugu yako aliyoko mbali akikuletea jambo la ibada ya umoja, wewe hapo ndio leta tafaruki na fikihi yote iliyoko katika Qur'ani. Basi bakini ni wamoja kwa kitabu kimoja, na ikubali akili na dalili, kwa sababu sisi pia tunajua kwamba kwa Arafa yetu ni moja, au vipi hapo jamaa? Na kesho kutwa tu itakuwa ni Arafa. Usikoseshwe kheri za kufunga Arafa kwa tofauti zisizokuwa na msingi wa kidalili, isipokuwa tu kuvumisha mikao, ili nkao wangu tu ubaki ni nkao, hata kama si kwa misingi ya usawa. Hatari iko hapa. Lakini mimi nimewapa picha ya dini ya manabii kuwa ni moja, yote yetu lazima yawe kwa umoja. Na pahala unashaka, hata vitabu vizungumze, Si hawa za nafsi. Na nitakupa picha yetu ya yote hayo biidhnillahi katika muhadhara. Nitakupa picha ya sharia inavyozungumza. Ni fikra ya mtu ifanye kazi kwa hawa na nafsi, ama ni fikra mtu ifanye kazi kwa tanabuhi, kwa misingi ya dalili, kwa sababu ndiyo dini. Ndugu zangu katika imani, al-anbiyau ikhwa, manabii wote ni ndugu. Sasa ikiwa manabii wote ni ndugu na hao ndio walotuma kwetu, huvae sisi kuwatakuva ni ndugu na viongozi wetu ni ndugu. Sasa kiongozi wako wewe ni nani? Viongozi tuloletewa walikuwa ni ndugu, mbona sisi si ndugu? Mbona sisi twalikataa hilo? Bali linsanu ala nafsihi walau alqa maadhira. Mimi najua nyudhuru nyingi sana kwa wanadamu, lakini angalia tu kwa picha hii, asema al-anbiyau ikhwa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Manabii wote ni ndugu, mama zao mbali mbali, lakini dini yao moja. Na sisi pia mama zetu mbali mbali, lakini dini yetu. Sasa ile illa ambao daiman alhukmu taduru maa alilla, daima hukmu siku zote huduru na sababu. Sasa sababu ya undugu wa mitume na kutofautiana mama sio hii sababu ya dini yetu na mama ni vile vile tofauti jambo. Kwa hivyo sasa mbona limekosekana la umoja wa mitume kwenye ila ya undugu kwa tofauti ya kina mama? Kwa nini ikosekane hivyo? Ni hapo hapo nitawarudisha tena, bali linsanu ala nafsihi. Mimi najua kuna maduati wengi hapa, kuna matwalabatu ilmi sana, kwa yoyote, kwa akida yoyote, kwa misingi yoyote, nenda kayapeleleze haya, kisha tembea kwenye maktaba, yameingia kwenye mizani haya ama namna gani? Ila moja, mbona hapa kuna tofauti kwenye jambo ambalo sababu yetu ni moja? Tukaenda kwenye misingi mingine, twaswali kurukuu pamoja huitwa rukuu. Hakuna rukuu ya Kiarabu wala rukuu ya Kibajuni. Rukuu zote ni sijida, zote ni swala yote, mpaka salamu yote. Hakuna salamu hii fulani ndavacho fulani ikawa kuna namna ya kutoa fulani, pengine sisi tutajua kwenye kitwa chako kifanya hii salamu avacho fulani, na ncho fulani akiringisha kitu akisampulia hii salamu akibaharia. Si hivyo. Salamu ni moja mpaka mwisho. Munielewe vizuri sana, mpaka mwisho. Endaye kufukiwa kaburini, ufuko ni mmoja, aina moja, mpaka dharura zisizokubalika utimbwe ufuko kwa namna fulani usiokuwa namna tulivyoelekezwa. Na siku zote sisi tumesimama tuliposimamishwa na watukufu wema waliotutangulia, kwa misingi walioipokea kwa mwalimu wa Uislamu huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe wawekwa kwenye ufuko na suti na chai, Muislamu maskini ya Mungu, na sanda nyeupe moja. Mafundo ni yale yale, hakuna ifundo la Kiarabu wala ifundo la Muhehe. Mafundo ni yale yale kwenye miguu na kwenye nini na kwenye kinyunguru ni vile vile. Fikhi ya kukuonyesha kwamba kuwa umoja wa kidini uko pale pale. Hebu nimalize nsiakache yakatoka utamu. Nataka niwaambie, angalia hata katika ulinganizi takupa mifano wa mitume miwili kwenye mitume wote ambao ni ndugu wa karibu karibu. Nani mtume karibu na ndugu yake mtume? Nani mtume karibu na ndugu yake mtume? Waislamu watukufu, Isa na Muhammad. Ho ni mtume ndugu ya mtume walokuwa karibu. Hata bishara ya Isa ni atakuja baada yake, jina lake aitwaje? Ahmad, ambaye Ahmad ni Muhammad. Nimewatukulia mifano miwili hiyo ya watu wa karibu. Hasikiliza.
Al-anbiyau ikhwatun ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. As-Sayyidu al-Masih yaqul, Isa mwana wa Maryam asema hivi, uridu rahmatan wala uridu dhabihatan, mimi nataka rehma tu, sitaki dhabiha. Simuelewa dhabiha eh? Nataka rehma. Pahala pa kutolea dalili, uridu rahmatan. Masihi akasema hivi. Warasulu alayhi salatu wassalam yaqul ana rahmatun muhdat lilalamin wama arsalnaka illa rahmatan. Angalia alivyosema Masih ndivyo alivyosema Muhammad, kwa sababu hawa ndugu lakini mama mbalimbali na dini yao ni moja. Ndiyo alilonena huyu huafikiana na huyu, ili mwenye kusikia sema nkweli, manabii wawili wa karni mbalimbali, lakini asili ya dini ya Kiislamu kwa misingi ya dini moja kwa mitume yote. Moja. Kuhatimisha lingine, nimemshika huyu huyu Masihi Isa asema undhuru ila tuyuri samai, tazameni ndege wa mbinguni. Hapa mbinguni ni makusudio ya angani. Awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Mafhum? Sasa ndege angani, Isa sema tazameni ndege angani, innaha la tazra'u wala tahsudu, ndege hawa hawalimi hawavuni. Sikia maneno, ndege hawa, nani asema maneno hayo? Isa. Ndege hawa hawalimi hawavuni, wallahu yu'tiha fatakul, lakini Mungu huwapa wakala. Sikiliza Isa anavyosema, alastum antum afdala min tuyuri samai ya qalila liman, nyinyi watu si ni bora sana kuliko ndege walioko angani, enyi wachache wa imani. Mbona Isa akasema enyi wachache wa imani? Kwa maana imani yenu ni punguani sana. Ndege mbinguni fajiri hutoka, hajui kuelekea kwenda kujiandikisha apate kibarua, lakini ule wahi unaohusiana na wanyama, usishtuke, wahi unaohusiana na wanyama, mambo ataka kusoma insha Allahu taala, na Mungu atupe ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Hilo ndilo la kuomba, mafhumu. Lakini angalia, ukichunguza kwenye mengi kwa kupendana na kusoma, utakuta hapa Isa singesema enyi wachache wa imani, ni kwa kuwa muna wasiwasi mno, mupambazukiwapo hamuna kitu. Ndugu zanguni, kadari huondosha kadari, na mlango wa kadari ni mpana. Watu waambiwa musiingilie mno mpaka muwe na kanaa mno kwa wanazuoni walokomaa wape usaidizi kwenye masala kadari. Lakini billahi, ninavyofahamu kwa uchache, kadari huondoa kadari. Kadari ya siku hukupacha chochote, ukitaka iondoshwe na kadari, nkutoka kutafuta sababu akupacha. Kadari ya kukosa ikaondoshwa na kadari ya kupacha. Kama kadari ya wewe kuwa mgonjwa hukimbilia hospitali, kadari ya ugonjwa ikaondoshwa na kadari ya kupoa. Tukua kitabu kinachoitwa La yaruddu alqadara illa dua, hakuna kinachoondosha kadari isipokuwa dua. Kwa hivyo kadari huondosha kadari. Sasa ndege wale waliosema Isa watoka maskini za Mungu, lakini wahi khas wa wanyama umesimama kwao ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu kasema na sisi bora kuliko ndege, ndio tunaofahamu hayo. Asema dhamana ya ruzuku ya anayevuta pumuzi iko kwangu, haiko kwa mtu mwingine. Moja, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Mbili, Wama min dabbatin, na wanadamu katika wanyama vile vile. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin, zote ziko katika Lauhul Mahfudh. Leo nyinyi hamutoki kwa kuwa hamukupata chochote, sikupamba ukiwa na ipeni. Sasa tena uketi mwanecho hukupamba ukiwa na ipeni, vana wataka chai ukitizi? Hapana. Leo Mungu amechukadiria tusinwe chai, toka hata kama kwa kukopa ipachikane chai, ili kadari ya kukosa iondoke kwa kupacha. Mumeelewa kauli ya Masihi? Lafikiana vipi hili la Isa na mtume wa karibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya salam, ya salam. Ar-Rasul al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi yaqul law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Lau nyinyi mungekuwa na tegemeo la ukweli wa kumtegemea Mungu kihakika, sikubahatisha na mtegemea Mwenyezi Mungu, la razaqakum, angeliwaruzuku nyinyi kama yarzuqu tayra, ule alocha yona Isa akamwambia hii ni mvachache vya imani, na nyinyi mungeliruzukiwa kama alivyoruzukiwa ndege. Hutoka usubuhi kichumbo kikavu hana chochote, lakini hurudi jioni kichumbo tele, kwa dhamana ruzuku zake amekadiriwa na Mungu. Yameafikiana hakuafikiana? Manabii wote ni wamoja, ni ndugu, mama tofauti, dini yao moja. Mtegemee Mungu haki ya kumtegemea. Kuwa na thika na Mola wako, kuwa na quwwatul i'timadi ala Allah, kuwa na tawakkul. Maadamu wavuta pumzi, maadamu bado uko kwenye kifungo cha maisha, maadamu bado huenda utembea, bado riziki zako hazijaisha. Na haziishi hivyo kwa mipango yako, zitaisha kwa mpango wa Mungu. Na aweza Mungu kwanza akamaliza riziki zako, lakini maji yako akaweka ukawa uko hai. Hakipichi chakula, maji hupita, kwa sababu chakula kikipicha si uadilifu, na Mungu ni mwadilifu. Kimeisha, kimeisha, hakuna nyongeza, hakuna surwa. Mambo ya nyongeza na surwa duniani. Ulilopitishiwa kuna pita, tamwambia Mungu nitaka surwa hapa na surwa ngoje. Tumeelewana? Lakini huli, lakini hunywa. Mara maji yataisha. Maji yakiisha ni uadilifu wa Mungu. Hakipiti chakula, hayapiti maji, na miezi upiche kuichandani, subhanallah, hufi. Lakini isiangalia mwana tu akikasirika, akikwambia baba basi sitaki kula, we mwanangu takufa kwa ndaa. Nchofa kwa ndaa, mwanangu takufa kwa ndaa, we ndo ule takufa kwa hafi kwa ndaa, tashikwa itankoa ndaa, manake ndaa nao ni haswa, lakini itankoa hafi, kwa sababu Mungu hakuandika riziki zake ziko. Hakula wakati huu tutakula wakati mwingine, ndipo ulioandika hapa takachaa, lakini hakuna uhodari wa ndaa. Machumbo atampara, na ikiingia sana nazo siku tangia jikoni mwenyewe, na wali ukiwa umekisha tafute vitomo vya mbacha ale. Hakuna fake kwa ndaa jamani. Kwa hivyo tuweni na quwwatul itimadi ala Allah, tegemea riziki zako kwa Mungu. Maji na chakula yaweza kuisha, hubaki kitu kimoja na ukabaki hai. Huli miezi, hunywi miezi, kuna kitu kimoja tu kimebaki, kikiisha katika mizani yako, basi hapo huna haki ya kuugua wala kubaki kichandani. Ni kitu gani waungwana? Ni kitu gani waungwana? Ni kitu gani? Pumzi. Wacha wakati wa pumzi ndio kitu muhimu ndugu yangu. Kwa hivyo humalizika chakula, hufi, yakabaki maji. Maji yakimalizika waweza usife, zikabaki pumzi. Zikibaki pumzi, uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Kama zitaisha pumzi kwa kulala, utakufa kwa kulala. Kama zimeisha pumzi kwa kusimama, hata hapa katika mimbar tawaangukia. Na kama kwa kuinua mguu huangushi, kwa sababu mguu ni uwe hivi, roho ikomolewe. Na hata ikiwa kwa kuruka chwe Kichwa cha mpira na waiona goli hiyo, kumbe huioni goli, nkaburi si goli. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inna Allaha ya'murukum an tusallu ala an-nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Allahumma ashfina washfi mardana mardal muslimin. Bismillahi narqihim wallahu yashfihim min kulli da'in yu'dhihim min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rabbin nas adhhibil ba's ishfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.